Okay, sawa. Hapo hapo kwenye kujazilizia, Von Deken alikuwa ameuliza ile swali kwamba anatamani kufahamu price valuation ambayo umeshatuambia, lakini pia fundamental analysis kwa ajili ya long term. Sasa anything to say about this? Najua valuation hii inataka session ambayo inajitegemea, labda any few words.
Valuation is an accounting number which takes into account several factors, lakini ni ukiishia tu kusema "Oh, DSE is overvalued", unakuwa hujaifanyia justice vile vile, kwa sababu you'll be ignoring other initiatives ambazo wamezifanya ambazo ni qualitative ambazo zitaleta more business in the future. One is wamewekeza very aggressively kwenye technology, ndio maana unaona kwenye revenue line ile ya other revenues, yes, it's small, milioni 732, lakini other revenue ikiwemo data and so on imeongezeka kwa asilimia 51. Umeona, lakini MTP, mobile trading platform, ni moja ya apps ambazo naweza nikasema is among the most successfully locally developed apps. Umeona, ni platform ambayo wawekezaji saizi wamekuwa comfortable nayo na a lot of equity investments zinapitia katika mobile trading platform, na one of their goals mwaka huu ni at least kila brokerage wateja wake asilimia 90 waweze kuwekeza kupitia mobile trading platform, lakini wame make a lot of huge strides huko, ikiwemo kuifanya MTP kuwa a 24 hour app ifanye kazi weekend, lakini wameweza kustrategically partner with other strong players including telecoms kama M-Pesa. Leo tu wametoka ku onboard katika platform zote za kidijitali za benki ya Tanzania Commercial Bank, TCB. So you understand and you appreciate the aggressiveness ambayo DSE amekuwa akizifanya. Of course, corporate bonds has been one of its most successful segment for the past 5 years. We hope kwamba moving forward that will be diversified back also to equities. Kwa hiyo I see it potentially as a business which has more potential to growth, kwa sababu as much as we speak wawekezaji Tanzania bado hawajavuka 500,000 mpaka 600,000 hapo in a population of almost 61 million, na katika hiyo 61 million more or less milioni kama 40 ni vijana wenye chini ya umri wa miaka 35. So the potential is still large. As financial literacy itakavyoongezeka, that means more business kwa DSE, more relevance to DSE.